Longer be tears or crying.
Tutaishi milele na milele.
We will live forever and ever.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu ataikanyanga mauti.
Jesus will step on death.
Haleluya.
Amen.
Na tunaposikia atakanyanga mauti na kuishinda,
And when we hear he'll step on death, have victory,
hapo mara moja mawazo yanatupeleka kuelewa kama mauti ni roho,
directly our thoughts tell us that death is a spirit, not just our thoughts or our mind.
sio tu mawazo. Haleluya.
Amen.
Na mara nyingi tunashindana na ile roho.
Many times we fight that spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na maandiko yanaendelea kusema,
And the scriptures continue to say,
ingalawa vitu vyote vimewekwa chini yake,
even though all things have been put under him,
Yesu akasema akisha kuweka vitu vyote chini ya miguu yake, na ambaye adui wa mwisho atakayemuweka chini ya miguu yake ni mauti,
Jesus said after he puts everything under his feet, and the last enemy that he will put under his feet is death.
kisha atakamata ile ufalme ataukabidhi Mungu.
After he will take that kingdom, he will give it to God.
Biblia inatuambia hapo ya kwamba
The Bible tells us that
ingawa hata atakuwa ameukabidhi ufalme Mungu, na Yesu yeye mwenyewe atawekwa tena chini ya Mungu.
even though he will hand over the kingdom to God, Jesus Christ himself will be put under God.
Haleluya.
Amen.
Yule mwenye amewekwa vitu vyote chini yake,
Him who has put everything under him,
bado yeye angali hajawekwa chini ya Mungu.
he is still not under God.
Na siku atakaopokeza Mungu ufalme, na yeye mwenyewe atawekwa chini ya Mungu, ili Mungu awe yote katika yote.
And the day he will hand over the kingdom to God, him himself will be put under God, so that God can be all in all.
Tunaelewana vizuri?
Are we understanding?
Hamjanielewa vizuri? Katika Agano la Kale, Mungu alijitambulisha kwa wana wa Israeli kama Mungu Baba, na akasema, mbele yangu, nyuma yangu hakuna Mungu mwingine.
In the Old Testament, Jesus revealed himself to the children of Israel as God, and he said, behind me there is no other God.
Haleluya!
Amen.
Na wakati wa Agano la Kale hakukuwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
And in the time of the Old Testament, there was no God the Father, God the Holy Spirit.
Alijulikana kama Mungu.
He was known as God.
Na wakati tumeingia Agano Jipya,
And now when we enter the New Testament,
ndipo tumeanza utaratibu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
that's when we start God the Father, God the Holy Spirit, and God the Son.
Na watu wengi wanapinga urokole wakisema tuna miungu mitatu, tuna Mungu watatu.
And many people,
Haleluya!
amen.
Na wakitaka kukushinda wanakupeleka muagano la kale, maana Mungu alisema hakuna mwingine, ni yeye peke yake tu.
When they want to fight you, many people don't believe into the Trinity. Because God says, no, there is no other God but him.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na sasa Mungu angali ni mmoja tu,
And now, God is still the same. Is still one.
hajagabulikanaka.
He has never been separated or divided.
Haleluya!
Amen.
Lakini yeye ni mmoja ndani ya tatu.
But he is one in 2, 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa wakati wa Agano Jipya ameonekana kwetu katika mwili kama Yesu Kristo.
In the New Testament, he revealed himself through the physical body as Jesus Christ.
Maandiko yanatuhakikishia 100% ya kwamba Yesu ni Mungu
The scriptures guide us and tell us that Jesus Christ is God and everything has been created by him.
na vitu vyote vimeumbwa naye. Haleluya!
Amen.
Sasa siwezi kuenda maandiko sababu hatuko kwa ile lengo hili.
Now I can't go in the scripture because we are not on that lesson.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na siku Yesu ameenda mbinguni, amesema atatutumia msaidizi ambao ni Roho Mtakatifu.
And on the day when Jesus went to heaven, he said he will send us a helper who is the Holy Spirit.
Biblia inahakikisha 100% kwamba Roho Mtakatifu ndiye Mungu mzima.
The Bible confirms 100% that Jesus Christ is God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo Biblia inatuambia kwamba Yesu anakaa kwenye mkono wa kuume wa Baba yake.
And now the Bible tells us that Jesus is on the right hand of his Father.
Amen.
Amen.
Na Roho Mtakatifu yuko hapa pamoja nasi, yeye ndiye yuko anaongoza na kusimamia kanisa.
And the Holy Spirit is here together with us. He is the guide and he's the one that is leading the church.
Na siku hiyo ya mwisho wote watawekwa chini ya Mungu,
And the last day, all of them will be put under God,
na Mungu atageuka kuwa yote katika yote.
and God will become all in all.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ufalme wa Mungu
In the kingdom of God,
tutakapokuwa mbinguni,
when we're in heaven,
hapo hakutakuwa tena Roho Mtakatifu, hakutakuwa tena Yesu Kristo mwana wa
there will not be the Holy Spirit anymore.